Langu mimi na kero moja tu, ni eneo langu nilinunua pale Kibamba ndogo karibu na St. Joseph pale. Kuna mwananchi mwenzangu amepima eneo langu kwa ajili ya kuweka eneo la shule.
Ulinunua eneo lako
Ndio
wapi hapo?
hapa kabla sasa jirani pale na kabla St. Joseph pale hostel zile pale hapo Kiondogo.
Mmepaelewa hapo kwa masista hapo jirani na eneo lile?
Naam. Naam.
Ehe. Ulinunua mwaka gani?
Sasa 2013
Ulinunua kwa nani?
kwa mzee mmoja sasa ni marehemu anaitwa Elias Likonda.
Ehe. Baada ya kununua kwa mzee Elias.
Sasa kuna mwisho mmoja anaitwa Chua, yeye amejenga pale shule na za Noeli. Ile Noeli kalipima ameweka hati kabisa.
Kwa hiyo mtu mwingine amejitokeza kwenye eneo hilo hilo anasema ni la kwake.
Tumenunua vipande vipande. Imeanza shule, kaja eneo langu, 2000 kabla yeye kaweka uwanja wa mpira. Wale watu ardhi wamepima eneo ile lote na la kwangu wamepima.
Kwa hiyo umiliki ukaondoka kwako umekwenda kwa huyo bwana.
Kwa huyo mheshimiwa.
Umeshachukua hatua gani?
Nimeenda serikali za mtaa, nikaenda halmashauri, wakaniambia nirudi ofisi za mtaa tuweze kufanya mazungumzo. Na kisha hali liko sasa liko chini mwenyekiti aliambia shughulikie
Mwenyekiti, jambo likoje?
Saburi, mwenyekiti Saburi.
Mheshimiwa mwenyekiti, jambo likoje?
Saburi.
Unalifahamu?
Huyo mtu ilionekana eneo lake alipima mwaka 2018, kwa hiyo eneo lake imeingia kwenye hati. Kama alivyosema kweli, tulienda halmashauri tukaambiwa turudi ofisini kwa ajili ya mazungumzo. Tulifanya mazungumzo na yule bwana, yeye amesema atafutie eneo lingine, lakini imechukua muda mrefu mpaka leo hakuna majibu. Baada hapo tukatoa barua 18,
Eneo limepimwa 2018. Si serikali tukatoa hati. Ana hati miliki ya mwaka 2018.
ndiyo anayo hati 18
Lakini huyu mtu ameingia 2013.
tatu, ndiyo,
Hati imetolewa miaka 5 baadaye.
ndiyo,
Lakini waliotoa hati wanawarudisha chini mje mfanye mediation.
ndiyo. Na nimeshafika ofisi za ardhi wakatulisha huku chini kwa ajili ya mazungumzo.
Afisa ardhi,
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kumekuwa kuna tabia haya maeneo ambayo hayajapimwa ambao wananunua yamekuwa yana shida sana, kwa sababu ananunua kutoka kule kule, ofisi haijashirikishwa, mjumbe anasaini, mwenyekiti anasaini, wakishindwana kule ndo anakuja moja kwa moja kwetu. Sasa mheshimiwa, nikuombe hawa wanatakiwa waanze kulishughulikia wao kama halijapimwa, kwa sababu kutushirikisha sisi wakati mmeuziana mnakuwa mtutendei haki, mipaka mmeoneshana nyinyi wenyewe kila kitu, alafu mmeshindwana kule, mmetapeliana, mnakuja eneo likipimwa. Mkuu, taratibu za upimaji wa eneo, kila mtu anakuja na nyaraka zake, amepataje hilo eneo, amenunua vipi, na upimaji ni lazima apate uthibitisho kutoka hawa wenye viti, mtendaji, mwenyekiti, lazima wapate uthibitisho wa barua ambao tuna accept kwamba ni mamlaka imempa na imemtambua yule ni eneo la kwake. Sijaliona hilo eneo halijafika kwangu, lakini niseme tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nilichukue, kwa maana kwamba kila mtu aje na nyaraka yake, tukitumia kwa maana kwamba hawa watu wanawahi, wanapima, wanapata nyaraka huku huku kwa kupitia, wanasaidiwa, wanawekea kila kitu, sisi tunawapimia, lakini lawama zinakuja kwetu. Kwa hiyo tukiitumia kwa maana kwamba yule mtu wa shule akija pale akisema twende kuhakiki lile eneo, tutasema tufufue mipaka. Tukifufua mipaka bado tutaonekana tuna mdhulumu huyu mwingine, kwa sababu eneo limepimwa, yeye hajapima. Kwa hiyo niombe tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huyu alete nyaraka zake na mtu wa shule alete nyaraka zake, ili tuzipitie kwa pamoja, tuangalie kama kweli kadhulumu, sitawapea.
nimekuelewa mkuu wa idara. Sasa kwa watumishi wa umma wenzangu, kama kuna mambo hatupaswi kuyapuuza yakifika kwenye madawati yetu, iwe ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya halmashauri, ngazi ya kwetu wilayani, kama kuna mambo hatupaswi kuyapuuza ni migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi inaweza kupoteza amani ndani ya muda mchache sana. Leo hii mnafahamu wilaya hii, migogoro hii imeshatuletea shida sana. Ukienda Mpiji Magohe kuna shida kubwa ilishatokea, chanzo ni migogoro ya ardhi. Ukienda Msumi kule tulishapata shida, mtendaji wetu, chanzo migogoro ya ardhi. Niwaombe sana tuyachukue matatizo haya migogoro ya ardhi kwa uzito wa kipekee, kwa sababu tayari kuna hati imeshazalishwa hapo na bado kuna mtu Mr. Costa anaendelea kulalamika. Tengeneza timu ya wataalamu wako, hawa watu waitwe, Mfuatilie historia ya huyu bwana kupata eneo lake na historia ya huyo bwana pia mwingine kupata eneo lake hadi kupima. Mtakachokibaini nileteni mezani, alafu sisi tutatoa ushauri.
Nashukuru mkuu, nitalishughulikia mimi mwenyewe, sitounda timu.
Mr. Costa, naomba uende hapo kwa mtaalamu hapo mpatiane mawasiliano.